Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiendelea kujibu maswali ambayo yametufikia. Swala sasa hivi la ndugu yangu Athmani Idi. Athmani Idi Athmani anasema, je, mtoto wa nje ya ndoa yafaa afanyiwe akika kisheria? Ndugu yangu Athmani, kama tulivyowahi kuzungumza katika baadhi ya vipindi kwamba mtoto wa nje ya ndoa kwa upande wa ubinadamu wake na haki zote nje ya swala zima la yule anaitwa baba, mtoto huyo ana haki sawa na mtoto mwingine, ukitoa ile tu iliyotajwa ya nasab. Kwa hiyo mtoto wa nje ya ndoa pia anafanyiwa hakika kama anavyofanyiwa hakika mtoto mwingine. Swala tu nani anamfanyia hakika, isije ikawa huyo baba anayeitwa baba huyo ambaye amempata nje ya ndoa ndiye anayetaka kumfanyia hakika. Hili jambo halipo, itakuwa hii ni kuingia kwenye matatizo zaidi. Bali mwenye wajibu wa kumfanyia hakika atakuwa ni mama yake mzazi na ndugu zake upande wa kwa mama yake, lakini huyo anayeitwa baba huyu hahusiki na chochote na huyu kijana. Ndugu yangu Samia yeye anasema, je, inafaa mtu mwenye kukaa eda kuonekana na mtu anayefaa kumuoa? Kuonekana kivipi yani? Lakini labda kwa kufahamu mazingira yetu tunaweza tukalijibu hili swali. Kuna swala la mtu mwanamume kumuona mwanamke katika hali za kawaida au katika hali ya dharura au katika hali ya haja. Hii haina matatizo endapo kutakuwa huyu mwanamke atakuwa amekaa katika hali ya kisheria, kwa maana mwanamke huyo amevaa hijabu yake ya kisheria, anaweza akaonwa na yule ambaye atakuwa na haja ya kumuona, haja ambayo inakubalika, anafaa yule anayefaa kumuoa. Lakini kuonekana katika mazingira ya hovyo hovyo tu, kwamba mtu hana haja yoyote anakuja tu kutia story, au mwanamke huyo ambaye amekaa eda yuko katika mazingira ambayo sio ya hijabu, hii haikubaliki, awe ndani ya eda hata akiwa nje ya eda. Kwa hiyo mazingira yakiwa yanakubalika Kiislamu ya kuonana na watu wakaonana katika mazingira hayo yanayokubalika, haina tatizo. Lakini watu wachunge sana. Kuna watu wengine wana tabia, mwanamke akishakuwa eda basi yeye ndio sehemu yake kwenda kutia story. Abi Mahruk asema, ningependa kufahamu kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi hapa duniani palikuwa na kitu gani? Ndugu yangu Abu Mahruk, ile swali mimi silijui. Nafikiri si kama siku nikija nikilipata jawabu lake nitakuja kukuambia, lakini leo sijui kusema kweli. Akram Mahmud anasema, je, swali langu ni anayepanda mimbari kuwa mpaka ajue sheria za dini? Mimbari ni sehemu ya kuhutubu, sehemu ya kutoa hutuba. Kama mtu anapanda kwenye mimbari kwa lengo la kutoa hutuba, basi anatakiwa akifahamu hicho ambacho anataka kukihutubia. Lakini kama tu ni umeingia msikitini, kuna mimbar pale ukaamua kuipanda, haihitaji elimu katika kupanda. Kwamba umepanda tu kwenda kukaa, pengine unajaribu imamu anavyokaa, au unaona kwamba je ikoje, ni nzima hii, yani upandaji wa kawaida au hauna matatizo. Lakini kama unapanda kwa maana kwamba kwenda kuhutubu siku ya Ijumaa, watu wamekusanyika, unapanda kwenye mimbar, unatakiwa uwe unakijua hicho kitu ambacho unaenda kukizungumza na sheria zake. Na mimbar wakati mwingine msikitini inatumika na makhatibu wote, hata kama sio khatibu ya Ijumaa. Kwa hiyo unachotakiwa kufahamu ni kile ambacho unataka kukizungumza, unakijua. Kama unakijua basi ruksa kupanda na kuweza kuzungumza. Haya ni maswali ya ndugu zangu ambao wameyatuma kupitia Facebook. Tumeyamaliza, lakini kulikuwa na malalamiko Ya Abu Rayyan. Abu Rayyan ameandika katika Facebook yetu kwamba ameuliza maswali hayajajibiwa, lakini ya wenzake yanajibiwa. Kwa kusema kweli, Abu Rayyan, maswali yako mimi nakumbuka nimeshawahi kuyajibu, na yale ambayo tulishindwa kuyajibu katika vipindi vingine tukayajibu katika vipindi vingine. Kwa hiyo hakuna swali tunaloliacha bila sababu. Kama imetokea kwamba kuna swali ambalo limeachwa, basi kuna sababu ya kuachwa. Lakini maswali yako bwana Abu Rayyan nakumbuka mimi nimeyajibu, na nilikuambia kwamba kama umepitwa na kipindi, basi ingia katika YouTube, andika Uliza Ujibiwe, na utapata vipindi vyetu vyote takriban ambavyo vimeruka hapa, na unaweza ukasikiliza na kupata majibu ya yale ambayo yamekupita. Na hii ni kwa mtu yoyote yule ambaye ameleta swali lake halafu akapitwa na kipindi kilichofuata baada ya kutuma swali, basi adhibiti tarehe ya kipindi. Kama leo tarehe 23, wewe kesho kesho kutwa ingia kwenye YouTube, angalia kipindi cha tarehe 23, utakuta kipindi kama kilivyo na unaweza kupata majibu yako. Dada yangu Khadija yeye anazungumzia swala la biashara kwamba ameingia ushirika na mwenzake sawa kwa sawa, lakini alafu mwenzake akakopa sehemu nyingine. Kwa vyovyote mkopo huu ni baada ya makubaliano, kwa sababu hii biashara ni ya shirika. Hakuna kitu ambacho kinatakiwa, yani mtu anaruhusiwa kukifanya bila kukubaliana na mwenzake. Sasa kama mwenzako amekopa sehemu na wewe ukakubali, maana yake ule mkopo utakuwa ni jukumu lenu wewe na yeye, na kwa sababu imeingia katika biashara yenu, wewe una haki ya kupata faida ile itakayopatikana kutokana na ule mkopo kwa mujibu wa biashara yenu. Kwa hiyo wewe kudai malipo yako sio ulipwe na ziada, hapana. Hapa kinachozungumzwa ni kugawana, kwa sababu ushirika ukivunjika, maana yake mnagawana kwa mujibu wa asilimia ya kila mmoja. Sasa kama asilimia yenu ya mtaji wenu ni hii, halafu kuna faida ambayo imepatikana, mnagawana kwa mujibu wa ile asilimia yenu, na ule mkopo kama umeleta faida na ilikuwa ule mkopo ni jukumu lenu nyinyi wote wawili, kwa maana kama ule mkopo ungepotea pale, maana yake mngelazimika kuulipa. Wewe ungelipa kwa asilimia fulani na mwenzako angelipa kwa asilimia fulani kama mlivyokubaliana. Maana yake ni kwamba hata katika faida itakayoletwa na ule mkopo mtagawana kwa mujibu wa asilimia ile ambayo mmekubaliana ya kubeba jukumu la ule mkopo. Kwa hiyo wewe una haki ya kudai kugawanya ile biashara yenu, mali yenu ile kwa mujibu wa asilimia zenu, na sio tu kurudishiwa pesa na ziada. Ziada lazima iwe na kiwango. Ziada ya vipi? Asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu unazungumza na nani? Samahani, simu yake imekatika. Kwa hiyo hilo ndio swali la dadangu Khadija. Kwa kweli unayo haki, lakini turekebisha, usidai ziada kwamba unadai ziada ya, yani urudishiwe pesa zako na ziada. Hapana, dai kugawanya mali, na mali yenu ile muigawanye kwa mujibu wa ule mtaji pamoja na faida ambayo mmeipata kwa asilimia zenu ambazo mmekubaliana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, nazungumza na nani dada?
Na Husna kutoka Saudia.
Naam, karibu.
Haya. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Okay, nilikuwa nina swali nataka kuuliza.
Naam.
Maswali mawili hivi matatu.
Naam, la kwanza.
Je, watoto la kwanza, je, watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa lakini ni Waislamu wanafaa kufanyiwa hakika?
Ndio swali la kwanza hilo.
Na watoto ambao wamezaliwa ni Waislamu lakini pia wamezaliwa nje ya ndoa na wanaweza kurithi mali ya baba yao ama watarithi mali ya mama peke yake?
La pili.
Pili ni je, kama mwanamke ameolewa alafu akazaa, lakini ameolewa akiwa na mtoto ama watoto wawili, Wanafaa kurithi mali ya huyo baba ambao wamemuoa huyo mama, ama watarithi tu mali ya mama peke yake?
Hao watoto yani wakati anaolewa mama watoto wameshazaliwa?
Wameshazaliwa kwa mume mwingine, kwa mwanamume tu ambao hakumuoa pia huyo mama. Wanafaa kurithi mali ya huyo mama,
Mama au baba?
ya huyo baba, samahani, ya huyo baba wanafaa kurithi.
Na nimekuelewa.
Okay. Na swali la tatu,
Ndio.
tumeambiwa kuna vitabu ambao tumesoma ama pia mafundisho, baadhi ya masheikh wengine wanasema ukishamaliza kuswali sala ya fardhi unasoma atahiyatu, unasoma Ayatul Kursi, alafu unasoma zile sura tatu, Suratul Ikhlas, Nas na Falak, mara alfajiri mara tatu na baada ya magharibi pia mara tatu, alafu dhuhur, asir na isha mara moja moja, alafu unajipangusa kwenye mwili wako baada ya kusoma dua.
Ndio.
Je, hiyo ni sawa ama si sawa?
Nimekuelewa.
Shukran Sheikh.
Shukran jazila. Naam, ndugu yangu, naam, mtazamaji mwingine, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Ahmad
Abu Bakari Ali.
Abu Bakari, naam, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu.
Asante. Swali langu lilikuwa niuliza
Naam.
kuweka nywele dawa,
Dawa gani?
yani akaenda saluni akatia zile dawa ambazo nywele zikageuka zikawa kama za Kisomali.
Oh, samahani ndugu yangu Abu Bakari, simu yako imekatika. Naam, ndugu yangu Ali, yeye anasema mtu ana janaba kasahau akaswali na janaba, amemaliza swala ndio akakumbuka. Je, afanyeje? Huyu anatakiwa aende akaoge janaba alafu arudi aswali tena. Hakuna njia nyingine. Maadamu umeswali ukiwa na hadath kubwa, maana yake swala yako haikuswihi. Lakini kwa sababu umesahau, huna madhambi ya kufanya hivyo, bali unatakiwa tu uende ukaoge halafu urudi kuja kuswali tena. Lakini kama utaswali huku unajua kwamba una janaba, ni kosa moja kubwa sana kama utakuwa unafanya huku unajua. Kwa hiyo hapa ndugu yangu uoge alafu urudi uswali tena. Dadangu Husna, kuhusu mtoto wa nje ya ndoa kufanyiwa hakika ni swala tumelijibu muda si mrefu kwamba inaruhusiwa. Huyu ni mtoto na yeye ana haki kama watoto wengine. Ama swala la kurithi mali ya baba, mali ya baba huyo anaitwa baba, si tunasema anaitwa baba kwa sababu sio baba yake kisheria, hakuna nafasi hiyo. Huyu kijana atamrithi mama yake tu, mama yake na ndugu zake wengine upande wa kwa mama yake kwa mujibu wa sheria inavyoeleza, kwa sababu wako wengine anaweza kuwarithi, wako wengine ambao hawezi kuwarithi kwa mujibu wa sheria ilivyofafanua. Lakini hiyo itakuwa ni upande wa kwa mama yake tu, upande wa kwa baba imekatika, hakuna kitu. Ama huyo mtu aliyeolewa akiwa na watoto ambao ameshawapata nje ya ndoa, bado swali hili ni lile lile kwamba hawawezi kumrithi huyo baba aliyemuoa mama yao, kwa sababu si baba yao, bali watakaomrithi huyo baba ni wale watoto watakaozaliwa ndani ya ndoa hiyo. Hao ndio watamrithi na huyo ndio atakuwa ni baba yao kisheria. Ama mama yao ni kama tulivyosema kwamba wataweza kumrithi mama yao. Ama swala la kusoma Ayatul Kursi na Ikhlasi na muawidhatain, kwa maana ya kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, hili ni sahihi.
Isipokuwa kuna kipengele kimoja, swala la kujipangusa hili sikumbuki kama limekuja katika swala, lakini limekuja katika kulala, katika dua wakati mtu anataka kulala anapozisoma hizi anaruhusiwa kujipangusa au kama anamsomea mtoto wake. Lakini kwa zile zinasoma baada ya swala sina kumbukumbu nzuri ya kwamba anapo pia anaruhusiwa kujipangusa, lakini kwa sababu ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anaruhusiwa kujipangusa wakati anazisoma hizi aya kwa wakati huo wa kulala, inabidi tujilazimishe kwa wakati huo wa kulala. Nyakati nyingine mpaka tutakapopata uhakika na ushahidi wa kisheria kwamba unaruhusiwa vile vile. Ni kweli kusoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, na kuna faida kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba mtu yoyote atakayesoma Ayatul Kursi baada ya swala ya faradh, basi yeye na pepo kinachowatenganisha ni mauti tu, ni kufa. Kwa sababu hajakufa ndio hawezi kuingia peponi, lakini akifa maana yake moja kwa moja anaingia peponi. Lakini siku zote masala haya ya kumuingiza mtu peponi yanadhibitiwa na sheria nyingine zilizopo katika sheria ya Kiislamu. Yaani hiyo Ayatul Kursi baada ya kuisoma usije ukaitengua kwa shirki, kwa madhambi mengine ambayo yanaweza kumtoa mtu katika Uislamu na vitu kama hivyo. Sio tu kwamba mtu anaswali swala yake moja ya faradh adhuhuri afa akasoma Ayatul Kursi afa anasema khalas mimi nimemaliza nasubiri kuingia peponi. Hapana, sio hivyo. Lazima utekelezaji wa faradh na kuacha yale yote yaliyoharamishwa viambatane na mafundisho haya. Suratul Ikhlas kusoma mara tatu katika salat al-fajr na salat al-maghrib, salat al-fajr na salat al-isha, na muawidhatan vile vile mara tatu tatu katika swala hizo na mara moja moja katika swala nyingine. Vyote hivi ni vitu ambavyo vinakubalika, havina utata wowote. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hapa ndio mwisho wa maswali yetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale ambapo tumeteleza na pale ambapo tumepatia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee malipo yetu yatunufaishe katika siku ambayo hakuna mtu atakayenufaika na chochote zaidi ya amali yake na moyo wake kuwa msafi, ambayo ni siku ya Kiyama. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wasimamizi wa Africa TV, awape nguvu ili waweze kusimamia chombo hiki cha Africa TV kiendelee kuleta kheri hizi kwa umma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na afya wasimamizi wote wa vyombo vya habari vya Kiislamu, na ili waweze na wao kufanya kheri zile ambazo zinatakiwa kupitia vyombo hivyo. Vile ambavyo havijasimama Allah Subhanahu wa Ta'ala vitie nguvu visimame, na vile ambavyo vimesimama Allah Subhanahu wa Ta'ala vipe nguvu viendelee kusimama. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape Waislamu wote haja zao zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazikubali na ndani yake kuna kheri kwao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape wafanyakazi wa Africa TV kila wanalolitaka katika mambo yao ya kheri, ili waweze kupata nguvu ya kusimamia majukumu yao ya kila siku, ili kheri hii ya Africa TV isiweze kukatika na iweze kuendelea siku hadi siku. Kufikia hapa, ndugu yangu mtazamaji, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe katika kipindi kijacho kwa afya njema na uhai. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.